Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala, Juma Lokole na Kajala Masanja. Baada ya mama yake kuposti moja ya posti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba haamini katika mashindano kwa sababu huwezi kuwa yeye na yeye hataki kuwa wewe. Ndio maana Kajala Masanja haamini katika mashindano. Sasa baada ya ujumbe huo ambao ameuposti Kajala Masanja ambaye ni mama yake na Paula Masanja alikuja akaandika komenti yake ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Paula yeye alikuja akaandika komenti yake ambayo inasema kwamba age go hutulii wewe mama. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, kisha akaweka emoji za fire. Unakwambia age go hutulii, hutulii mama yangu, umri umeenda lakini bado hautulii. Kwa nini jamani? Hayo yalikuwa ni maneno ya Paula Kajala ambaye ni mwanae. Lakini Kajala Masanja akamtagi mwanae akasema bado sana anapambana. Bado anapambana, anapambana ya Zuchu na yeye bado anapambana. Kisha akaweka emoji za kucheka. Sasa Juma Lokole akaiona posti hiyo, akaiscreenshot, akaiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Paula ana mdomo huyu, niachie bosi wangu Kajala au Farida. Paula una mdomo sana, una mdomo kinomanoma, hebu niachie bosi wangu Kajala Masanja au Farida. Baada ya kumwambia umri umeenda, kilomita zimekata jamani, kwa nini hautulii? Maoni yamekuwa ni mengi ya hivyo, akimwambia Kajala Masanja atafute mume ajistiri kwa sababu umri wake unazidi kwenda, anaelekea uzeeni sasa, ameshatoka kuitwa mama, muda sio mrefu ataanza kuitwa mzee. Atafute mume ambaye anaweza akamstiri. Maoni ni mengi sana ukifuatilia komenti za wadau wakimwambia maneno hayo, lakini mwanae na yeye ameona da, hebu acha nimgusie mama, labda nitafutie baba mdogo jamani, aolewe ajistiri, kwa sababu umri unaenda, kilomita zinazidi kukata, lakini mama sioni kama ana mpango hata wa kuolewa, bado ana heka heka. Lakini mama naye akasema kwamba bado anapambana, bado anapambana kinomanoma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali walioandika kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kusema kwamba Paula ana mdomo kinomanoma, mwachie bosi wake. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, da, usijaribu hii kwa mama yako, maana Filipo, mama Filipo utaitwa kikao cha masaa 72, utafunguliwa vifungu vyote vya kwenye Biblia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema, mama yangu rafiki yangu sana, namshirikisha kila kitu, lakini huku siwezi fika jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna age go mjini, yote ni children wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kila mtu na mama yake jamani, acha wataniane tu, life is too short. Kaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana Konde akaona atafune asali na nyuki wake. Lakini huyu akasema kwamba mdomo anao kwa kweli, maana ni mpana, anaweza kutuweka mdomoni na kutuvusha mto Ruvuma. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila kiukweli kabisa huyu binti hana adabu, yani hata kama mazoea ya utani na mama yake, hata kama ni muhuni vipi huwezi mwambia mama yako hivyo tena social media, hapana kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi hiki kitovu cha Kajala alishawahi kupata ajali ya shoti labda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijawahi kumponda Kajala, ila hizo picha hazijakaa poa walai, yani kama jinamizi fulani hivi. Lakini huyu hapa akasema ka ana adabu kwa kweli. Lakini huyu akasema kwamba na anataka ataka ka vizuri. Lakini huyu hapa wala sio adabu jamani, anamwambia kweli mama yake umri umeenda, atafute bwana amstiri.
Lakini huyu hapa akasema kwamba na mimi nawashangaa ambao wanasema hana adabu. Je, mama kwani anayo adabu? Kwa picha kama hizo ambazo anaweza kuzipiga Paula na kuziposti katika ukurasa wake, na yeye anafanya vitu kama hivyo hivyo. Sasa unataka afanyeje Paula? Si bora mwambie atafute mume ajistiri ili muone adabu yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba binafsi napenda anavyoishi na mwanaye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama utani vile, kumbe kweli eji imeenda. Unaambiwa kama utani utani, kama utani, kama wanatainiana vile, lakini kiukweli ukweli eji imeenda. Lakini huyu akaja akasema kwamba aisee, ila hawa watu ngojea kwanza mwanasheria wangu arudi. Hawa watu wakirudi mwanasheria, do sijui itakuweje. Mtoto anaomba sabu, mtoto anaomba sabu, muda umefika. Mama ndo kwanza anakaza kamba za viatu. Oh, mtoto anaomba sabu, mama nipishe na mimi nimalizie hizi dakika za mwisho mwisho. Hizi ni dakika zetu, pumzika mama, umri umeenda. Hii kazi imebaki ni kazi ya vijana. Lakini mama unaambiwa ndo kwanza anainama chini, anakaza viatu, shughuli ndo imeanza upya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani mama yake anatafuta nini kikubwa jamani? Ila mtoto kaongea point, it is high time atulie, maana anahangaika kushindana na mtoto jamani. Ndio maana nakwambia hivi, umri wa kumpisha Paula ni huu sasa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Unazungumziaje kauli ya Paula Kajala na komenti za wadau ambazo wameendelea kuziandika kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole?